Okay, ni mengi ambayo yanaendelea na ni mengi ambayo yanazungumzwa kutokana na tetesi za usajili baada ya dirisha la usajili kufunguliwa na ligi mbalimbali ulimwenguni kusimama kupisha likizo, lakini pia michuano mbalimbali ulimwenguni ikiwa ni pamoja na Euro ambayo inaendelea pale nchini Ujerumani, lakini pia hata ile Copa America ambayo inaendelea pia. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezaji ambaye ameitumikia klabu ya Simba kwa misimu mitano tofauti ikiwa ni Triple C Mwamba wa Lusaka. Ni maneno mengi sana ambayo yanaendelea juu yake, wengi wakisema tayari Mwamba wa Lusaka ameenda upande wa pili, kwa maana ametua Jangwani, ameondoka pale kwenye viunga vya Msimbazi. Lakini taarifa ambayo niko nayo mpaka sasa hivi bwana, ni wathibitishie kwamba mchezaji huyo wa kimataifa wa Zambia ameongeza mkataba kwa maana ya kandarasi katika klabu yake ya maisha yeye yenye viunga vyake pale maeneo ya Kariakoo na Bunju. Na Triple C Mwamba Lusaka amefanya uamuzi wa kusinya kandarasi yake mpya inayombakisha klabuni hapo mpaka 2027 ikiwa ni sawa na mkataba wa miaka 2.5 wenye thamani inayokadiriwa kuzidi nusu ya bilioni 500 kama gharama za kuongeza mkataba mpya. Clatous Chota Chama ni mchezaji mwenye akili na utulivu, si tu akiwa uwanjani, hata anapokuwepo nje ya uwanja. Hivyo maneno mengi yanavyoendelea huko mitandaoni na vijiweni huyaona na kuyasikia, lakini mara zote hakuweza kuamua kwa haraka. Kilicho bora zaidi ni yeye kutulia na kuona nini ambacho anafanya, kwa maana ndio hatima ya maisha yake wakati wote, na hiyo ni kwa ajili ya maslahi mapana ya maisha yake na sio kwa kurubuniwa na siasa za mpira ambao zinaendelea hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo maamuzi ya Triple C Mwamba wa Lusaka ni kusalia katika viunga vya pale Kariakoo Msimbazi na si kwenda pale Kariakoo Jangwani. Hapana, ameamua kusalia katika viunga vya Msimbazi kwa maana ndani ya klabu ya Simba. Na ikumbuke kuwa Chama aliwahi kuondoka ndani ya klabu ya Simba na kwenda pale nchini Morocco katika klabu ya Berkane, lakini baadaye alirejea ndani ya klabu ya Simba na kuendelea kukipiga licha ya kwamba kurejea kwake hakuleta mafanikio yote ndani ya klabu ya Simba zaidi. Simba misimu yote mitatu imekosa kombe la ligi kuu nchini Tanzania, lakini pia mataji mbalimbali ambayo amekuwa akishiriki ikiwa ni pamoja na FA. Zaidi kitu ambacho amejipatia Simba ni kombe hili la ngao ya jamii la ufunguzi wa ligi, lakini pia ukiachana na hilo muungano ambalo limerejea msimu huu, mengine mengi ambayo ameshiriki amekuwa akiyakosa. Hivyo Triple C ameamua kusalia katika viunga vya pale Msimbazi. Maneno mengi yanaendelea na ni mengi ambayo yatajiri sana, na maneno mengi pia watu wamekuwa wakisema kwamba Chama kila msimu anasajiliwa pale Jangwani, lakini anacheza ndani ya klabu ya Simba. Tusubiri tuone nini ambacho kitajiri zaidi.